Prophet Kanyari ameweza kutokelezea na kucomplain venye Tash Gitau na yeye ameweza kumpeleka kwa koti na kumblock. Otherwise alikuwa shawin kesi zote. Let us listen venye Kanyari aliweza kusema.
Tumekuwa na kesi kotini. Kesi ya kwanza ikasema tupewe watoto, jaji akakata kesi tupewe watoto, na tukachukua watoto, lakini watoto wakarudi wakaibiwa shuleni, wakachukuliwa by force. Aya, nikaweka kesi ya pili, bado kesi ya pili ikasema nipewe watoto. Sasa tunangojea kitu kinaitwa court order ambayo inasema mkubwa wa polisi a make sure tuko na hawa watoto.
So guys, wacha ni explain kidogo venye court order huanga inawaka. Court order huanga inatoka pale kwa koti, inapatiwa afisa wa polisi. So polisi ni wao wataendea hawa watoto, wahakikishe hawa watoto wameenda kwa Kanyari, alafu waweze kupatiana ile inaitangwa aje, kupatiana warning that Tash Gitau asijaribu kuendea hawa watoto tena. But kuna kitu ambao hapa ni sensitive ambao watu wengi hawakuijua na watu hawakuiona shortcoming, because kuna will ambao inasemekananga that Betty Bayo aliacha akiwa ameandika akasema Tash Gitau abaki na watoto. In this particular part of the conversation, what will happen? In this particular part of conversation, wataangalia the Kikuyu tradition customs. Hapa ndipo huanga zinaingililia. Alafu wanaangalia the biological parent who is available. Wanaangalia kaa ako mature kuangalia hawa watoto. So wakikuja waangalie kama mtu kaa Kanyari wapate, oh, huyu kuna mahali maturity yake inaweza kudisappear in this particular parenting thing. Hapo ndipo wataweza kumake a decision, a final decision ya kupatia Tash Gitau watoto. Another thing when it comes to Kikuyu customs and tradition, ikifikia ni place ya ruracio, inakuanga somehow contradicting because inasemakanga the man mwenye aliweza kupeleka ruracio kwa bibi, that particular man is now the father of these particular children. Sasa hapo inakuwa a bit interesting because inasemekananga that Tash Gitau ye aliweza kupeleka ruracio kwa kina Betty Bayo, although wale wasee wa ndani kwa ndani waliweza kukujanga na information, oh, you know that pesa ilichangwa na Betty Bayo, Betty Bayo akapatia Tash Gitau because Tash alikuwa chiwawa in this particular thing. Alafu ikasemekananga Gitau ameweza kupeleka nini ruracio. Now ikifika to that particular point of conversation, hapo naweza sema iko 50-50, but Tash ako na upper hand because you can delay judgment. Koti kwa Kenya inakuanga as a punishment, na hii ni kitu nataka kwanza muelewe. Kenya ukitaka kutesa mtu fulani umpeleke kwa koti, hata usifanye vitu zingine zote peleka huyo mtu kwa koti. Once ukishapeleka huyo msee kwa koti, atatumia a lot of resources na a lot of time pale, mwaka nenda mwaka rudi, mnaenda judge anasema oh, sijui this and this and this, ana mention kesi inaenda next month, next month, next month, inaenda ikiendanga hivyo, na ukumbuke watoto bado wanaendelea ku grow up, wanakuwa wakubwa and the situation changes each and every particular time. But kuna karata ambayo Tash Gitau anacheza sasa, na the reason Tash Gitau anacheza hii karata is because Kanyari pia anacheza hii karata. Kuna karata tunaitanga siasa, that is the most powerful thing in Kenya. Siasa is the most, because mtu ambaye ako kwa siasa ako so powerful, anaweza make some extra decisions zenye mtu wa kawaida haezi zi make. And looking forward to this particular whole case, Kanyari anatafuta kiti ya member of parliament Kasarani, na Kasarani tunajua wale wasee wameshika Kasarani vizuri ni wasee wa UDA kupitia the CEO of SportPesa anaitangwa Ronald Karauri. Na tunajua Kanyari is a threat because Kanyari has a lot of money.
Na Kanyari has a lot of influence. Usione mtu hata akiwa na upuzi yake na ujinga huku nje udhanie, oh, you know this particular person cannot make voters vote for him. Siasa inakuanga so funny that mtu mpole kama Irungu Kang'ata ni governor wa Murang'a, despite him being mpole, ananga siasa za maneno kale, but anakuanga so slow, but alipata hii kiti. Hii inakuonyesha venye siasa ukuanga, yani huwezi sema nani atapata kula, so huwezi sema Tash Gitau na Kanyari, who is going to get the political hand first. You never know. Kwa nini naongeza Tash Gitau? Tash Gitau alikuwa pale Ol Kalou akafanya campaign za UDA, akatoka akaenda zake. Walikuwa na Sky wakapiga campaign wakaenda zao. Majuzi kuna picha ambazo zimekuwa zikitrend of late ambazo unaona Tash Gitau akiwa ameenda Harambee pale Machakos wakiwa na Oscar Sudi. Sio hiyo tu, kuna picha zingine za Tash Gitau akiwa in a rally that the president was in, na alikuwa na cameraman wa Citizen and KTN. Sijui if they did a short interview, I don't know if he decided to do it, but unamwona into this particular events. Na ukishaona mtu kwa any political thing, jua anaenda kulipwa, jua yeye ako job. You know, tumeishi kusema, oh, Tash Gitau hana kazi, so he is not that particular guy that we can trust that he can be with the kids. But sasa juu ameingia siasa, ashapata job. Hiyo ya kwenda kupiga campaign, hiyo ni job. Na tunajua venye wasee wa UDA wanalipwa, ama anyone who is supporting UDA venye wanalipwa do mingi for the Ol Kalou by-elections. And talking about Ol Kalou by-elections, ni vizuri tuingie kwa siasa kidogo because yesterday Gachagua aliweza kuwarn Linda Mwananchi, akawaambia Linda Mwananchi, msijaribu kukanyanga Ol Kalou. Nyinyi na akina Sifuna, Babu Owino, Irungu Kang'ata, msijaribu kukanyanga wapi? Msijaribu kukanyanga pale Ol Kalou. Msiende kufanya campaign because nyinyi hamuna candidate ambaye anaweza pata kura. Na nikakaa hivi nikasema, ai, is it Gachagua messing with the wrong crowd or hapa ni hii inafanyika? Because sasa hii inaanza kukua tragedy. Imeanza kukua tragedy. Because Gachagua was arguing akasema, oh, Senator Methu amekuwa pale Ol Kalou amefanya kampeni miezi 3. Hakuna msee wa Linda Mwananchi ameenda pale kufanya kampeni. So hata saa hii musikuje. Let me tell you this. Eh? Siasa is all about who is popular, who is more popular. Na huanga inafanyika na kulingana na venye wasee wa UDA venye wamehongana kwa ground, itakuwa ngumu for Gachagua kushinda uchaguzi. Hiyo nao tuambiane sasa ukweli. Before UDA ianze kumwaga pesa, there was a big probability that DCP ingeshinda. But saa hii iko a bit 50-50 because say wamemwaga gas, wamemwaga mattress, wamemwaga pesa left, right and center. Entertainment ni free pale Ol Kalou. Yaani kumepelekwa hadi boats, watu wanapatiwa samaki. Imagine in Mount Kenya watu wanapatiwa samaki, zinakuja na shipping containers, zinabebwa na hizi malori kubwa kubwa. Samaki in freezers, wanapatiwa meko, yani wamepatiwa everything, wanapatiwa shopping, wengine naona wakipatiwa unga, bar soaps, yani kila kitu ambao unaweza dhania kinaweza patikana wamepatiwa. For the first time watu wa Ol Kalou wameweza kupelekewa stima. Kuna lori mbili tunaziitanga transistor ambazo zilikuwa zimebeba vikingi za kwenda kuwekea hawa wasee stima. And this has become so interesting ukiweza angalia into details because hawa wasee wamehongwa. Wamehongwa, yani wamefanya campaign ile tunaitanga proper campaign.
Pesa wamemwaga, wamefanya kila kitu for them to be able to achieve this particular small seat of Ol Kalou. But DCP wakiongozwa na Gachagua, Gachagua ameweza kusema kama wewe ni walinda mwananchi hufai kwenda Ol Kalou kupiga kampeni, unaenda kufanya what? Na mimi najiuliza, hey, si hii ni ile kitu tulikuwa naita United Opposition? And this has given me a reason to believe in, na nataka mark hii video, that William Samoei Ruto is going to be re-elected as the president of Kenya 2027 if this continues to happen. Hakuna venye unaweza ambia wasee mko opposition na wao na unajua hakuna candidate wao wanakuja kupigia campaign, wanakuja kupigia candidate wako campaign, alafu unakuja unawaambia msikanyange Ol Kalou, kwendeni, na ni wasee wako side moja na wewe. Hey, it becomes interesting, na hii inakuja kuniambia kitu moja, unity ya Wakikuyu ishaisha because sasa Wakikuyu wataanza kujigawanya. Kuna wenye watakuwa DCP, wengine watakuwa UDA, wengine watakuwa hii ya Kalonzo, wengine Jubilee, wengine Linda Mwananchi. Na ikishakuwa hivyo inamaanisha William Samoei Ruto's candidates wataweza kushinda uchaguzi. It doesn't take some particular wise things. You know, wamekuwa wakisema, "Oh, but Irungu Kang'ata is a mole, is a UDA mole." No, you don't push people away because unadhania wako kwa mrengo tofauti. You bring them closer. Irungu Kang'ata ako sure anapata kiti ya governor pale Murang'a tena. Is going to happen because amefanya kazi. Jamaa mwingine anaitangwa Ndindi Nyoro. Gachagua amejaribu kusema ni msaliti na mara nyingi akasema hii, but the people of Kiharu wamesema wanataka Ndindi Nyoro, huyo ni yeye watachagua, it doesn't matter. So ikitokelezea that Gachagua unapiga candidates wote unapiga, yani utapoteza Murang'a hivyo. Yeah, votes za Murang'a zitaenda hivyo, badala zikuje DCP zitaenda UDA because unajaribu kupush wasee wengine away. Wacha nikuambie kitu moja, kaa kuna kitu huanga inachanganya Wakikuyu ni pesa. Pesa huanga inachanganya Wakikuyu, na mi nilijuanga pesa huanga inachanganya Wakikuyu back in 2022 campaigns. Wakikuyu walikuwa wanasema, "Oh, ni pesa tu tunaenda kukula ya Ruto, hatutamchagua." Walimwagiwa pesa na malori. And you know, finally they made that particular decision. Wengi hawakuenda kupiga kura, wengine wakaenda wakapigia Ruto. And that's how Ruto won the elections in 2022. Uhuru aliambia watu, "Ye nyinyi kuleni pesa, but time ya kupiga kura musahau, muchange sides, mukuja hii side nyingine." My guy, hiyo ni kama huanga ina work in a movie because in real life unajaribu unajaribu but haiwork. Ati unakuja unaniambia, "Oh, you know these particular candidates of UDA are weak." Right now hawako weak. Na hii elections, by elections ya Ol Kalou ndio inakuja kutuonyesha. It is on date 17. So ikifika date 21, 22 tutakuwa tushajua which side is to support. So kama UDA itaweza kushinda hii uchaguzi inakuja, do you know that what means? Inamaanisha Mount Kenya ishabaki UDA. That is the craziest thing to ever had. So hii debate ya Tash Gitau na Kanyari, Kanyari ana support DCP, Tash Gitau ana support UDA. It is somehow interesting because sasa hii nayo itaanza kuvuruga watu. Tuone venye mambo itakuwa. Anyway, ladies and gentlemen, today be on a Saturday 11th July. Jina langu bado ni Tony and this still Eve Media Kenya. See you in the next episode. Wadau, na mkumbuke kusubscribe, like and share this particular video. Anyway.